Tunataka kujipanga hali ya kwamba vile vile tulivyo perform 2017 hakutakuwa na tofauti. Mwenye ambaye yuko ndani ya ODM ajua kwamba he is assured kuretain kiti chake. Yule ambaye pengine ameanza kuyumbayumba awe pia amejipanga kuenda nini? Kuenda nyumbani. Hiki ni chama ambacho kiko na misingi na kimeimarika na hakina upungufu wa viongozi ambao wangetaka kuchukua nyadhifa tofauti tofauti kuelekeza manifesto ya chama hichi. Kwa hivyo leo ilikuwa ni mwanzo tu ya kuanza kujipanga kama vile vile ambavyo vyama vingine vinavyojipanga. Na imani yetu ni kwamba kadri tuendavyo, wale ambao walikuwa wanafikiria pengine hakuna hoja ambazo zinajadiliwa ndani ya chama hichi, tunataka kuambia kwamba tumeshasimama na tunaelekea na hatutarajii tofauti ya yale ambayo tuliyofanya mwaka 2017.
Mtu hawezi sema kwamba chama kimefifia ikiwa asilimia 85 bado iko kwa chama, na hata wale wengine ambao wanasema kwamba huenda wakatoka hawajatoka, na bado pia wanapendelea mapenzi ya chama. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba kuna mtu yote ametoka ama kwamba chama kimefifia. Mwanzo huu ndio wakati ambao chama kina nguvu zaidi kushinda pale mwanzoni, maana chama tumekiregesha mikononi mwa wanachama. Hao ndo mazungumzo makuu tumekuwa nayo. Tumesema kwamba tunataka safari hii chama tukipatie wanachama wenyewe, si chama kimilikiwe kana kwamba ni mali ya mtu binafsi. Ndani ya siku 100 chama hapa Kilifi kitakuwa iko imara zaidi. Sasa tumejipanga, ofisi ya chama itafunguliwa kwa mara ya kwanza itakuweko, na tutahakikisha kwamba kuna ofisi kila eneo bunge na hata kwa wodi, ili wanachama waweze kuwa rahisi kupata habari za chama na kupeleka chama mbele. Kwa hivyo ndani ya siku 100 mtaona miujiza ambayo pengine mlikuwa hamtarajii ikifanywa kwa chama, kwa sababu watu wa Kilifi wanapenda chama zaidi.
Niliposema hapo awali na nimeendelea kusema ya kwamba kama kuna chama ambacho kitashindana hapa ndani ya Kilifi, basi hakuna chama ambacho kitachukua hatama ya uongozi isipokuwa ni chama cha ODM. Kilifi imeiva kama ODM, na sisi sote tulioko hapa ni watu tuko na imani na chama cha ODM na mwongozo wake katika taifa la Kenya, tukiwa tunaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga.
Sisi tumekuja pamoja, tunaimarisha chama chetu. Hakuna tishio kutoka kwa chama chengine chochote ndani ya Kilifi. Vile inavyokuja ni mawimbi tu. Hawa viongozi wako hapa, wako na hakikisho ndani ya chama cha Chungwa kwa uchaguzi ujao. Ni ndani ya chama cha Chungwa peke yake wataweza kuwa katika viti vyao. Kwa hivyo mimi kama mama county, viongozi kina mama mnawaona hapa nyuma, hawa ni viongozi wanachama wa Chungwa, elected and nominated. Wale wanaoleta, wale wanaokuja na vyama vyao bado wako ODM, hawajahama, wanakalia kiti cha ODM, wako ndani ya bunge, wanakalia kiti cha ODM mpaka leo, hawaja resign. Watuambie wameenda hiyo vyama vingine, wacha wale pesa. Kura ni ndani ya chama cha ODM ndani ya Kilifi. Sisi ni wanachungwa, 2022 tuko ndani ya Chungwa, hatuhami, hakuna pahali tunaenda, na Wakilifi wanajua hilo. Ni katika ndani ya chama cha Chungwa na ajenda zake, ndio maana tuko imara na tutazidi kuwa imara. Wananchi wa Kilifi wasitishwe.
Kilifi yote kwa ujumla, mbali na pale bungeni peke yake, ODM bado iko sawa, bado iko imara. Wale ambao wanatangatanga waangalie wote, utaona wote ni watu wa ODM. Wangekuwa wanaume even from 2017 wangekuwa wamekuja wameingia mabungeni na vyama vingine, lakini kwa sababu wanajua kwamba hapa Kilifi ni ODM and it is locked ODM, ndio wakakuja ODM wakachukua viti, sasa ndio wameanza kutangatanga baadaye. Lakini tunawaambia, na mimi nawaambia kama kiongozi wa wengi, nikiwaambia chama chetu bado kiko imara na kitaendelea kuwa imara na tunaendelea kukiimarisha na tunangojana na wao 2022. Hapa Pwani kuna vyama visivyopungua 7 vyenye asili ya Pwani, Kadu Asili, Shirikisho na vingine vyenye viko na asili ya Pwani. Mbone kiundwe kingine chenye asili ya Pwani na vyama already viko vyenye asili ya Pwani? Ukweli ni kwamba Pwani ni ODM, na hivi vyama vyote si vyama vipya, ni vyama viliundwa kitambo, lakini vina wakina nani? Vina viti vingapi? Katika vile ambavyo tulipoteza, vingine vilienda na independent. Hapa Pwani ni ODM, ODM, ODM.